Albamu yangu imeanzia kwenye Infidel, that's why umeona nimeanza kutoa bumper to bumper, bumper to bumper kwa sababu nyimbo ziko nyingi. Umeelewa? Lakini albamu yangu ina nyimbo 16. Mpaka sasa hivi nimetoa ngapi? 4. Hivi kweli 4? Wewe ndio uliomtajia jamaa. Eh? Ngapi mpaka nimetoa Infidel? Infidel Saluti. Hivyo. Sawa. Umeona sasa 16. Kwa hivyo bado nina nyimbo 13 ambazo hazijasikika, si ndio? So zile siwezi kuzitoa nje ya album. Lazima zionekane kabisa kwamba hizi ni za album. Ndio maana unakuta zile nyimbo zingine unaziweka watu waelewe tu, lakini vile vile kunakuwa na bonus ya nyimbo ambazo unahisi kama nikiwapa watu watasikiliza, wataenjoy na nini, ili uweze kuzipata kwa wakati ule, kwa sababu nyimbo ukisikiliza hivi hivi unalipia. Sasa mimi ninapokupa kuna album nakuwa nimekupa bonus. It means kwamba utasikiza for free. Let's say labda nyimbo kama Mbio. Mbio nikisema niiweke katika album yangu nakupa kama bonus, kwa sababu ukimiss kusikiza Mbio utasikiza album yangu, basi Mbio utaipata. So that's how it is. Lakini vile vile nyimbo ziko 13, ni nyingi sana, zinakutosha. Kuna watu wanafanya album nyimbo 8, 9, 10, lakini mimi nimefanya 16, kwa hivyo nadhani inatosha sana.
Kuna wasanii wengi sana wanahitaji collab na wewe kwa hapa Tanzania, si ndio?
Collab. Collab.
Yeah. Lakini hizo collab zao na wewe ni sasa hivi muda mwingi sana, yani umekuwa ukishirikisha wasanii wako tu wa Kings Music na nani, labda watarajie ni muda gani utakuwa free sasa, utaanza kupokea collab kuweza kufanya nao collab.
Collab. Okay, sawa. Excuse me, excuse me.
Tusikize, tusikize, tusikize.
Sikizane.
Ali.
Yes, ni kwa sababu nilikuwa kwenye maandalizi ya album Bi Kubwa, ndio maana umenikuta nimekuwa tight sana, na pindi nitakapokuwa nimesha release album nitapata ka chance fulani kwa kutulia na kuweza kuangalia nje ya album yangu naweza kufanya kitu gani na wasanii wangu wenzangu. Tayari zimeshafanyika kazi, siwezi kukwambia sasa hivi kwa sababu sijaruhusiwa, na unajua wasanii siku hizi wanapenda kusurprise watu na sijui plan zao. Ni muda gani mtu amejipanga kusema kwamba nimefanya nyimbo na Alikiba na nyimbo na Alikiba. Kuna wasanii ambao na I believe ni wasanii wazuri, tayari nilifanya nao kazi, watasikia kazi zao.
Okay, asante. Lakini kumbuka Alikiba tuko live kwenye YouTube mbalimbali ikiwemo Milardayo, Bongo 5, Global na wengine.
Kwa hivyo watu wananiona sasa hivi hivi ninavyozungumza.
Sasa hivi na kuna mashabiki zako kutokea Kenya wana wenyewe wameuliza maswali huko, naomba nisiwakatili.
Sawa.
Kupitia live ya Milardayo kuna maswali matatu. Mmoja amesikia ukisema utafanya tour nje, akauliza vipi Marekani, una mpango wa kwenda hivi karibuni?
Yes.
Kwa sababu tunaona kuna wasanii wengine wameshaanza kwenda huko kufanya tour.
Hivyo. Yes. Uwezekano upo. Uwezekano upo na tutawafikia kokote mlipo, lakini sasa tukiwafikia mje. Au bwana, tukiwafikia mje. Maana mnauliza wenyewe, sisi tunayapanga kwa ajili yenu na tunajua kama mnatusupport, lakini tukiwafikia mje, tutakuja.
Na ukumbi ujae, si ndio?
Eh?
Na ukumbi ujae.
Ukumbi ujae, alafu isiwe kama wasanii wengine.
Wengine kama wasanii gani Alikiba?
Acha ugomvi.
Kwanza tuangalie mfumo mzima ambao mtakuwa mnatumia kwa ajili ya kukusanya kazi za wasanii. Of course tumeangalia kwamba wasanii ni wengi. Wasanii ni wengi ambao wanafanya kazi zao na zinachezwa kwenye media na sehemu tofauti. Sasa ni mfumo gani ambao mtatumia kuhakikisha wasanii wanapata haki zao? Lakini vile vile imebuka kazi ya cover kwa watu ambao wasanii tofauti wanafanya cover, pengine anafanya cover Alikiba na wasanii wengine. Yule naye anajipatia kipato kupitia cover za wasanii. Nao mnamwangaliaje ili naye apate haki yake kupitia wale watu? Of course mtu sasa hivi analipwa kwenye shughuli, analipwa 500,000, laki ngapi kwa kufanya cover za wasanii tofauti. Sawa. Na kitu kingine
Sina ngombe kitu. Mimi naomba nimsaidie tu mheshimiwa. Unapouliza swali, mimi tayari najipanga jinsi gani nitakujibu.
Unapoendelea kuongeza lingine, wakati mimi najipanga huko nasahau ulisema nini. So kama kuna chance ya kuuliza maswali mawili sawa, utapata, lakini uliza kitu mtu akuelewe ili akujibu vizuri. Sawa. Mimi nimelielewa sawa swali lako na ni swali zuri sana, kwa sababu linatusaidia hata sisi pia. Kwa hiyo wewe ridhika tena hilo swali lako hilo. Ridhika nalo hilo ndo kali.
Nimalize kwako.
Mimi nimekwambia mwambie huyu kwanza.
Yaani
Hajajibu. Subiri kujibu kwanza.
Uzuri kama mtu wa COSOTA tunaweza tukapata nafasi kidogo baada ya hapa kufanya naye interview ya 1 on 1, tutamuuliza mengi.
Asante, labda kwa kujibu tu haraka haraka. Kwanza saizi serikali imeanzisha nani mfumo unaitwa monitoring system. Yaani kwa mfano nyimbo zinazopigwa kwenye TV na redio zinakuwa monitored, yani zinakuwa saved. Kwa hiyo hizo taarifa ni sehemu ambazo zitatumika katika kufanya distribution ya royalties, yani mrabaa. Lakini umeulizia pia swala lingine kuhusiana na covers.
Covers.
Kwanza unajua wanasema kwamba kurudia wimbo wa mtu mwingine pasipo idhini ya mwenye wimbo ni kosa kwa mujibu wa sheria ya kimiliki ya Tanzania. Kurudia wimbo wa mtu mwingine pasipo idhini ni kosa. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakifanya cover, lakini hilo ni kosa, na kuna baadhi ambao huwa wanakuja ofisini kwetu kulalamika na huwa tunachukua hatua. Wao watu wengine wanazishusha, wengine wanalipa fidia, lakini kuna wengine msanii husika anaridhika ule wimbo wake watu kuweza kuufanyia cover, lakini kisheria cover haikubaliki mpaka umepata idhini ya mwenye wimbo. Hivyo ndio sheria inavyotaka.
Tumalize mawili ya mwisho.
Umeona sasa?
sio swali.
Hebu subiri kidogo, mpe tena huyo. Nimekukatili wewe.
Okay, sawa. Alikiba, ulikuwa kuna baadhi ya nyimbo za wasanii huwa unaimba. Tumeona kwamba una post unaimba, uliimba nyimbo za wasanii tofauti. Nao mfano kwamba yeye ana haki ya kwenda kumshtaki kwa sababu ameimba nyimbo yake. Yaani mfano ya kwa sababu kutokana na point ya mheshimiwa hapa amesema kwamba yule msanii ana uwezo kumshtaki mtu iwapo nyimbo yake imefanyiwa cover pasipo na idhini yake.
Nijibu sasa mimi.
Je, kuna nyimbo fulani Alikiba alikuwa anaziimba? Of course nadhani yeye mwenyewe.
Wapi nimeimba hizo nyimbo?
Nimekuwa tumeangalia posti zako ambazo unaimba nyimbo kabisa, unacheza, unafanya vitu vingine.
Sasa si ni kuimba, kwani wewe uimbage nyimbo zetu tukushtaki? Tukushtaki?
Mfumo wa cover, of course mfumo wa cover ambao tunazungumzia manake ni kuimba nyimbo ya mtu.
No, yani in general, samahani mheshimiwa, samahani. Mimi nimekuelewa. Kwa hivyo pale tayari unakuwa umeshalipia. Umeelewa? Kuisikiza nyimbo kwenye Snapchat, Instagram, sehemu yote kwenye mitandao ya kisocial media, kwa sababu tayari tunaziuza zile nyimbo online. I'm sure utakuwa umeipata huko. Lazima ui download pale, I mean we stream pale ili uweze kufanya burudani zako. Ndio maana tunafanya hivi, tuna support. Kwa hivyo tayari nyimbo yangu utakuwa tayari umeshainunua. Sijui umenielewa? Kwa huwezi hata mimi kama nitakuwa nimesnap nyimbo yako wewe, nitakuwa nimeinunua, huwezi kunishtaki. Si umeweka wewe mwenyewe. Sawa baba?